Waziri wa Maji Jumaa Aweso ametoa agizo kwa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA kukamilisha utekelezaji wa mradi wa maji wa WSSP wenye thamani ya shilingi bilioni 12 ndani ya siku 21. Hayo amesema jijini Dar es Salaam wakati akiongea na wananchi wa Mbagala, mtaa wa Machinjioni. Mimi ni Bakari Chijumba.
Tumekuja Mbagala tangu asubuhi, tumeanzia Kijichi, tumeona visima hivi ambavyo vilikuwa vinahudumiwa na jamii, sasa vinahudumiwa na DAWASA. Lakini tumekwenda kukagua mradi wa bilioni 12 ambao unaitwa WSSP 2 ambapo upo 98%. Maelekezo ambayo tunayatoa, mradi ule ni mradi mkubwa na unazingatia kabisa eneo la Mbagala, kuna population kubwa sana ya watu. Kwa hiyo mahitaji ya maji ni makubwa sana hasa katika jimbo hili la Mbagala. Na kama unavyozingatia, maji ndugu zangu hayana mbadala. Maji si kama wali. Kosa wali unaweza ukala ugali. Tusu akikosa ugali anaweza akala ndizi. Kwa hiyo maji hayana mbadala. Jukumu la kuwapatia maji ni jukumu la Wizara ya Maji. Kwa Dar es Salaam manake tumewapa nafasi hii DAWASA. Muhakikishe mradi ule ndani ya wiki 3 umekamilika na wananchi waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Leo tumekuja hapa eneo lingine hili la Machinjioni. Tunatambua wanapata maji kupitia kisima hiki, na amezungumza vizuri mheshimiwa diwani wenu, tumpigie makofi mengi sana. Pamoja na huduma hiyo wanaopata, lakini tunatambua tuna mradi wa PBR5 ambao wenye thamani ya milioni 946 uanze mara moja. Na tunatambua maeneo ambayo yatakaonufaika mmeainisha, lakini wanasema unapotembea na kuzuru wengine usinipite Mwokozi. Kwa hiyo wana Machinjioni msiwaache. Tunapozungumzia huduma ya maji, maji hayana mbadala. Miaka ya nyuma, moja ya bajeti zilizokuwa na changamoto kubwa sana ni bajeti za Wizara ya Maji, hasa katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini serikali imefanya kazi kubwa ya kuhakikisha inafanya uwekezaji kwenye miradi ya maji. Mmeshuhudia leo kama mradi ule wa bilioni 12, tuna mradi wa milioni 946 ambao unakuja hadi hapa Charambe. Jitihada hizi ambazo zinafanywa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan lazima zizae matunda kwa wananchi ambao wanaopata huduma hiyo. Niwasihi sana, wasoma mita wanapokwenda kusoma mita lazima wamshirikishe mwananchi. Na sisi kama Wizara ya Maji, uelekeo wetu sasa tunaama, tunakwenda katika swala zima la ulipaji, lipa kwa matokeo. Kama unavyoona mita ya ruku ya umeme, ndiyo tunakwenda kuwekeza katika eneo la maji. Mwananchi anataka maji ya 10,000, atanunua maji ya 10,000. Ameyatumia yameisha, hakuna ugomvi wowote, atanunua maji mengine. Kwa hiyo huo ndio uelekeo wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hiyo kazi tumeshaianza katika baadhi ya taasisi. Kwa hiyo mkakati wetu ni kuhakikisha mwananchi huku chini kabisa tunakwenda kumfungia prepaid mita ya maji. Niwaombe sana, na meneja mzuri, umefanya kazi nzuri, nimeona, hongera sana, Mungu akubariki sana. Maelekezo ambayo unayoyatoa, mpate wasaa ya kukaa na waheshimiwa wabunge, mwende mkaangalie haya malalamiko ambayo wanaotoa viongozi hasa katika visima hivi vya jamii, lazima mkavitafutie ufumbuzi katika kuhakikisha malalamiko haya tunayaondoa mara moja. Tindas, tumekuja hapa eneo la Mbagala, nimeangalia maeneo mengi tunapita, kuna ongezeko kubwa sana la watu. Mbagala ya sasa si ile ya zamani. Tunaona majengo, mahitaji, shughuli mbalimbali za kiuchumi, lazima kuwe na maji ya uhakika. Tumetoa maelekezo na hapa ni asisitize, watu wa Wami-Ruvu lazima waje katika haya maeneo, wafanye survey maeneo mbalimbali, tuchimbe visima vikubwa na vya uhakika Ili wanambagala waendelee kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza.
Kwa mwaka wa fedha uliopita, wilaya yetu ya Temeke ilipokea na kuzifanyia kazi katika miradi ya maendeleo ya sekta mbalimbali jumla ya shilingi bilioni 152. Katika fedha hizo bilioni 15.5 zilitumika kwenye miradi ya maji kwa hesabu za mwaka jana. Lakini bado hesabu za miradi ya maji zinaendelea. Bado tuna mradi uliotoa maji Ruvu na kufikisha Chamazi yakipitia Kisarawe, mradi wenye thamani kubwa ya bilioni 10. Bado kuna miradi mingine ambayo leo umeitembelea, na tuna hakika kwa mwaka huu wa fedha miradi hii itaendelea ili wananchi wapate maji. Maji ni muhimu kwa shughuli nyingi tu, matumizi ya nyumbani, matumizi ya viwandani. Wilaya yetu ya Temeke hatukujaliwa sana kuwa na ardhi kubwa ya kilimo. Hii ni wilaya ya mjini, kwa hiyo shughuli za biashara na viwanda ndizo haswa shughuli za kiuchumi, na shughuli hizo haziwezi kwenda bila maji.
Mheshimiwa Waziri, nikueleze tu kwamba tunaendelea kuchapa kazi kama ambavyo maelekezo yako yamekuwa yakitupa kutoka wizarani, namna ya kuboresha huduma kwa wananchi tunaowahudumia.